Wa Ayoma Media, tupo Singida, tunaenda kuzungumza na shabiki wa Simba Sports Baby Mary. Yeye amekuja mapema sana, tangia jana yuko hapa Singida, lakini leo asubuhi yupo nje ya uwanja wa Liti. Kesho Simba wanashuka dimbani dhidi ya Singida Big Stars, wao wakialikwa katika uwanja huu. Mara ya mwisho kucheza walikuwa na mfua, sasa hivi ni Liti Stadium. Karibu tumsikie ana nini la kusema. Mara ya mwisho mchezo wao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wamemfunga goli 5 Mtibwa Sugar. Je, 5G inaendelea au itakuwaje hapo kesho? Baby Mary, mambo wewe, amekumisi
Yes. Poa, kwema. Nimekumiss pia ndugu yangu. Naona nimewahi na ukaona sio poa, ngoja nimwahi ndugu yangu.
nimewahi huku mapema sana, umekuja Singida
Tukafanya jambo letu. Yeah, tumewahi Singida, tumekuja kwa ajili ya maandalizi. Kama unavyojua mimi mfanya biashara, nauza jezi za Simba. Kwa hiyo lazima nitangulie mapema kuwavalisha watu wapendeze. Tunapoenda pale ndani ya uwanja wa Liti, tunapoenda kula ile burudani, lazima tuwe tumewaka, tumependeza kuiwakilisha timu yetu na klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Yes.
asubuhi, tayari umeshafanya mambo yako, kunapendeza. Hebu tuambie tumepokezi pia mashabiki wa Simba wengine kwa nyie wafanya biashara.
Ya, nafikiri kwa siku ya jana ndo tulivyoingia ilikuwa bado, ila kwa leo nafikiri timu itakavyokuja kufanya mazoezi watapata hamasa fulani kwa mchana mchana au jioni, wanaweza wakahamasika wakaendelea kuja kutuendelea kununua jezi. Lakini mwitikio unaonekana upo kwa sababu wanapita, wanauliza, wanaangalia. Tayari tukiwa hapa wanaona kuwa kuna kitu fulani kiko hapa. Kwa hiyo nafikiri hata wao ndo wako labda katika maandalizi ya kujiandaa na kuja kununua jezi na kwa ajili ya kesho kuisupport timu yetu.
Mwitikio ni mkubwa kwa kiasi chake.
Yeah, mwitikio ni mkubwa mpaka sasa, kumechangamka, yani hakujapooza, kumechangamka. Si unajua wengine wanatoka vijiji mbalimbali, kwa hawawezi kufika wote kwa siku ya leo. Naamini kuna watakaoingia leo na pia kuna matawi yanayotoka Dar es Salaam pia yanaingia Arusha, Dodoma, miji ya karibu hapa. Kwa hiyo naamini yote yatafika na kufika kwao, naamini kuanzia leo mida ya saa 10 kuendelea. Kwa hiyo kesho hapa kuta happen sana.
Sasa
Yaani kutapendeza vibaya mno. Kikubwa tu ni dua, Mwenyezi Mungu tuamsha salama na kutarajia lilotuleta hapa Singida.
matarajio yenu ni nini hasa hapo kesho?
Matarajio yetu ni makubwa. Kwanza kwa mechi iliyopita tulitoka na ushindi wa 5G, si tunaita zile mkono. Yaani ukifanya ule mkono ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Yaani ile inaitwa 5G. Kwa ule ushindi pia naamini watakuja na morali ile na kasi ile ile kwa ajili ya muendelezo wa kulichukua kombe hili. Msimu uliopita tulipoteza kizembe sana. Msimu huu hatutarajii na tunaamini Singida Big Stars timu kubwa imekuja vizuri katika ligi na wachezaji wenye majina makubwa, wengine wakitokea pia katika klabu yetu ya Simba Sports akiwemo Meddie Kagere, Pasco Wawa, kina Saidi Hamis Ndemla, na ina wachezaji wengi pia wenye majina makubwa ikiwemo wale wa Brazil, wachezaji ambao unaona wanaipambania na wanajitoa katika timu yao. Kwa hiyo naamini itakuwa ni dabi fulani inakuja kuchezwa hapa Singida.
Nasema kuna kadabi ka chini chini.
Yaani kuna kadabi ka chini chini, kwa sababu sasa mimi nikikwambia hata ukiitoa Simba naweza nikaileta Singida nyuma yake au Azam nyuma yake, kwa sababu pia ni vilabu ambavyo vimesajili alafu vimekuja na morali kubwa sana katika ligi hii. Yaani kwamba kuna kitu wanatafuta. Timu kama Singida Big Stars imepanda daraja, lakini imepanda daraja, usajili uliofanya na wachezaji wengi wa kigeni na wenye majina makubwa na wenye kupambana, wenye kucheza kabisa, unaonekana kuna kitu wanakitafuta. Na katika michezo ya mwanzo tu waliocheza tumeona matokeo wamepata, wanapambana, wanajitoa, japo kuna baadhi ya mechi walisheka kidogo, ila naamini kwa Simba wanakutana na timu kubwa, Giant wa mpira hapa Tanzania.
Sema Giants
Yes. Kwa hiyo unapokutana na Giant wa soka hapa Tanzania, lazima uje kitofauti, atakuwa amejipanga kitofauti, mchezo utakuwa mkubwa na wa kuvutia sana. Kikubwa tunahitaji burudani, na baada ya burudani ni ushindi. Hatuna mbambamba watu wa Simba, tuko live.
live na maisha.
Yeah, tuko live Singida hapa.
Mko live nayo.
Na kesho tutakuwa live uwanja wa Liti. Hivi niko live na Ayoma, Ayoma TV inapasua anga zote. Niliingia Malawi niliiona. South Africa sikuenda nikaiona iko South. Leo hii niko hapa Singida. Kabla hata kuja kucha nishapata simu. Tuko live hapa Singida. Kwaona kesho Ayoma pia itakuwa inatoa habari. Ni watu tu kutembelea na kuendelea kupata burudani. Mashabiki tujitokeze kwa wingi kuipa support timu yetu ya Simba Sports, kwa sababu naamini mpaka sasa lile ni klabu lililoingia makundi Afrika. Kuna makubwa yanakuja kutuonyesha wana Singida.
Klabu
Li klabu, ukiita klabu ni ndogo sana. Li klabu la mabingwa. Na msimu huu tunatarajia makubwa sana katika klabu bingwa.
makubwa.
So ligi tu ya ndani. Naamini ligi ya ndani ni vitu vidogo vidogo tu vya kujazia, na tunaona wachezaji wetu wanazidi kuimarika, majeruhi wanazidi kurudi katika kukava. Kama namba yetu Shomari Kapombe, muda mrefu sana tukumuona, lakini mechi ya juzi tumeona Kacheza karudi vizuri, naamini mpaka sasa mazoezi atakuwa ashakuwa fit. Kanuti nimemwona naye kwenye kikosi, naamini pia anaweza akapata nafasi na wachezaji wengine wengi ambao walikuwa majeruhi. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, je tupate burudani katika uwanja wa Leeds.
Simba mtamkosa Chama, lakini
Ya, naamini hata tukimkosa Chama tuna wachezaji wengi sasa katika safu ya viungo ile, yani tuna lile unatengeneza biriani, una watu karibia 10 wamekaa pale wanakusikilizia wewe ulitengeneza. Tuna wachezaji wengi, naamini namba za Chama nafasi ziko nyingi sana pale. Kwa hiyo ni mwalimu tu yeye kuamua kukosea na kipangaje, lakini tunajua katika mechi pia hizi za viwanja hivi vya mikoani pia kuna wale wachezaji ambao wanahitajikaga sana katika hizi mechi. Kuna sidhani kama ataanza na wale wa first 11 wa kila siku, kwa sababu hivi viwanja nao vinahitaji kwanza kuvicheki na kuviangalia viko fiti. Lakini jana nimeingia humu ndani, uwanja uko vizuri, nyasi inapendeza. Kwa hiyo hatuna sisi sijui mambo uwanja mbovu wala nini, full mkoko. Tunahitaji tu pointi 3 na magoli ya kutosha.
baadaye msio na msemo wa
Yani namtegemea General Mwamba MP kesho ananitupia hata goli 2 hapa, ongezee pale kwenye nini, kwenye kile kikapu chake cha magoli kidogo kiendelee kujaja. Kwa matumaini yetu ni makubwa na uwanja tumeuona uko vizuri. Ni sisi tu mashabiki, support yetu kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ndio kinachohitajika kwa sasa.
Umewazungumza wachezaji wawili, Kagere pamoja na Wawa. Wawa wakati anaondoka Simba kama beki na Kagere kama mshambuliaji. Huku washambuliaji wa Simba watakutana na Wawa, lakini mabeki wa Singida watakutana na Kagere. Ushavuta picha itakuwaje?
Ya, nimeivuta, ndio maana mara kwanza nilisema mchezo utakuwa wa kuvutia sana. Kwa sababu pia tunaamini hata Kagere aliondoka Simba, sio kwamba aliondoka kwamba hajui, ila ni wakati tu umefika, pia unatakiwa ubadilishe mazingira ya kwenda kucheza sehemu nyingine. Kagere mchezaji mzuri, striker akipata nafasi goli analiona. Wawa beki mzuri, aenda kukutana na mastriker kama kina Moses Phiri, Mwamba General MP. Utakuwa mchezo mzuri sana na wa kuvutia kwa sababu tumekutana na timu nayo yenye wachezaji imara na wazuri. Kwa hiyo naamini hata katika nafasi ya Saidi Ndemla, naamini anakitendega sana na haki ile nafasi yake ya katikati. Kwa hiyo naamini pia na ile mishu.
Kutana kina Mzamiru ambao wameshacheza nao.
Yaani kuna putting pale mzee wa kufinyia kimya kimya. Kwa hiyo awe makini, ila naamini itakuwa bato nzuri ya kupendeza. Wachezaji waliokuwa kwenye timu moja muda mrefu waenda kukutana katika timu tofauti. Kuna vitu fulani watavionyesha, kila mmoja katika nafasi ya timu yake. Si kubwa, tunahitaji burudani, mchezo wa nidhamu wenye kuvutia na wa kupendeza, kwa sababu mpira hii tunaita fair play. Lazima kuwe na fair kwanza ndo mpira then uchezwe. Tunahitaji matokeo, lakini mpira wenye nidhamu. Na tunahitaji matokeo yale sijui ya kona kona wala nini. Tunahitaji kuliona burudani. Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene anakuambia ball lazima litembee. Tunalitarajia kesho ball linatembea, yaani linazunguka uwanja mzima.
Kuna ishu nyingine kesho Tunisia.
Ya, uko Tunisia kikubwa bwana. Tuwatakie heri, wale ni Watanzania wenzetu. Kama walifanya mistake nyumbani, wakajitahidi away, lakini nafasi ni ndogo sana. Ila kikubwa dua, Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote, na mpira una matokeo matatu, mpira una matokeo ya kikatili sana. Lolote linaweza likatokea. Ni kocha tu kuangalia kikosi gani kina style. Naamini kile kikosi cha Yanga kina wachezaji wenye majina makubwa mno, lakini kuna namna kwamba yule kocha bado kuna jinsi hajajua kupangilia kile kikosi. Na ndio maana unaona mechi hata iliyochezwa pale Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ilikuwa mechi fulani, yani mimi kwa mimi nilikuwa naiona ile mechi Yanga na advantage kubwa sana ya kushinda. Lakini tumeona mchezo ambao unaisha, wale Waarabu wana mbinu tu, mbinu ambazo ndogo ndogo ndani ya uwanja. Nafikiri wakifika kule away ndo mbinu zinaongezeka, na ukizingatia pia kuna matukio hapa yalitokea ambayo hayakupendeza katika media tuliona, na yale matukio huwa yanakatisha tamaa. Unapotaka kuendelea kutoka nje kimataifa, kuna vitu fulani lazima uviache nyuma. Na angalia pia na watu ambao unaongozana nao kwenye timu ni watu wa aina gani. Vile vitu sisi kama Watanzania na mashabiki au viongozi wa mpira waachane navyo, kwa sababu wakienda kule wajui na wenyewe watakutana na malipizi gani. Sisi wanadamu tunajijua, malipizi yako mbele kuliko matendo. Kwa hiyo mimi nawatakia heri wakapambane. Mwalimu wao wanamuita Profesa Nabi akaangalia kitu gani anahitaji kule away.
Profesa,
Hana historia nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini ana wachezaji walio wazuri na wenye majina makubwa. Ila sasa sijui labda wao kama na wenyewe hawajitumi kwa kujua umuhimu wa timu yao wanatakiwa kuipeleka wapi. Lakini walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda hapa na kwenda tu kulinda ushindi wao away. Kwa hiyo tunawatakia heri, wakafanikiwe, waweze kuiwakilisha Tanzania. Ila wakifanya mistake ndo maisha yao tumeyazoea. Tutawapokea warudi nyumbani waendelee na NBC Tanzania bara.
mtawapokea?
Yeah, tutawapokea kwa sababu si wale ndo watani wetu. Ukitaja Simba huwezi kuiacha Yanga pembeni.
Kwa sababu unajua katika soka la nchi hii linanogeshwa na timu hizi mbili. Kwa hiyo hata sisi kama tuko vizuri kimataifa tunahitaji support yetu nyuma, kwa sababu Azam naye tunaona mguu mmoja wa pili unarudi nyuma. Yeye mwenyewe mguu mmoja wa pili unarudi nyuma. Kwa hiyo tunatarajia hii Tanzania isiwe na Simba tu. Atokee hata Singida Big Stars, atokee Azam, atokee hata Mtibwa. Pale tunaambiwa chuo cha soka, lakini chuo cha soka chenyewe siku hizi ndio kimedorora, hata hatuelewi nini kinaendelea. Kwa hiyo vilabu vinatakiwa vipambane. Hii kimataifa ni ya kwetu, timu nne zingestahili mpaka leo zisitoke hata moja. Timu mbili ziingie makundi klabu bingwa Afrika, timu mbili ziingie shirikisho barani Afrika. Lakini mpaka sasa tunamuona giant wa soka, mwakilishi wa kimataifa, bado tuko live.
Baby Mary, hatujamaliza, tumemaliza.
Yeah. Yeah, hatujamaliza. Mlete Mgunda. Babu hapa tumemleta Mgunda, tumemleta Firi. Wewe mtu wa Singida unakosaje? Njoo muone mwamba Putin amerudi ndani ya nyumba. Kwa hiyo kiungo kiko safi. Alafu tuna kiungo punda Mzamiru Yassin. Unajua tunamwekaga nyuma sana yule. Tunasahau kazi anayoifanya. Yule sisi tunamuita kiungo punda. Anajituma sana. Yaani kuna mambo anayafanya ambayo sio ya kwake. Na mizigo yote anaikamata kwenye mzigo, kwenye bega na kwenye mgongo safari. Kwa hiyo wachezaji wako imara, mashabiki mje tuimbe, tupendeze. Msogee hapa mvae uzi original wa Simba kabisa na Baby Mary hapa. Mnapendeza, maisha mengine yanaendelea. Ayoma iko live hapa, uje mpate kunini kuwakawaka hapa, mtokelezee mapema sana.
Kwenye kideo.
Yeye kwenye kideo tuko kuanzia jana, leo, kesho mpaka tutakaporudi Dar es Salaam kuendelea na ratiba nyingine zinazoendelea.
Shukrani sana.
Thank you.